Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufika hapa Posta mpya katika bucha letu kubwa la Mika Meats ambalo linatoa huduma za nyumbani za chakula, nyama, kuku, samaki, nyama za kila aina, nyama za kuchoma kama ambazo mliona mwanzo kwenye video. Nyama zote zipo, T-bone, kuna steki, kuna lamb, nyama zote ni fresh na kama unavyoziona kuna sausage ziko nyingi. Yani vitu vyote ambavyo vinahitajika kwenye friji lako basi Mika Meats tunazo. Leo nimekuja hapa nikiwa kama balozi wa Mika Meats kwa ajili ya kuambia wananchi wale kitu ambacho kinatakiwa kuliwa.
Okay. Sawa, na umeambatana na mheshimiwa.
Yes.
Mheshimiwa, tuambie, tunaona ni mwekezaji ambaye pia naye ameamua kufungua biashara ambayo imetoa ajira kwa wengine. Kwanza kwenye hilo ulikuwa unazungumzaje?
Mimi kwanza kwa niaba ya serikali nichukue fursa hii ya kumshukuru mkurugenzi wa Mika Mix, lakini vile vile nimshukuru dada yangu Shilole kwa kuweza kupata nafasi ya kuwa balozi katika bucha yetu hii. Lakini vile vile nimewambia kwamba watumie fursa hii ya kuitangaza nchi yetu kimataifa, kwa sababu Tanzania ni nchi ya pili kwa kulisha mifugo mingi. Bi maana sasa waliangalie soko la kimataifa kwa sababu wenyewe nao wanachinja. Lakini nimefarajika zaidi kama kiongozi, kama serikali wamemsaidia rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, bi maana wametengeneza ajira za watu wapya. Kwa kitendo cha kutengeneza ajira peke yake ni jambo kubwa sana. Sasa kwa hiyo sisi kama serikali tunaisupport sana, na niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuweze kujitokeza kwa wingi kupata huduma. Tena bahati nzuri ni kwamba huduma hii imewekwa maeneo ya Posta. Posta tuna hoteli za 5 star. Mara nyingi hoteli za 5 star huwa wanaagiza nyama nje ya mji au mikoani. Lakini leo sasa hoteli zetu wanaweza kuchukua nyama hapa hapa ndani. Kwa hiyo nimpongeze dadangu Shishi Food, Mwenyezi Mungu akubariki na akujalie kila laheri kwamba wananchi wanaona na wadau mbalimbali waone, na vile vile niombe makampuni mengine yaweze kumtumia dadangu Shishi Food kwa sababu ni mtu ambaye amejishusha kwa wanyonge. Na leo umeona ametoa takriban kilo zisizopungua 20 kwa fedha yake mwenyewe, kwa hesabu ya haraka haraka ni kilo 100.
Kilo 100.
Takriban hela nyingi sana amezitoa. Kwa hiyo nikupongeze sana, Mungu akurudishie pale ulipotoa. Nashukuru sana.
Safi. Shilole, kilo 100 eh?
Kilo 100. Kilo 5 5 kwa kila mamalishe mmoja.
Ambao hao utawagaiaje au utaratibu utakuwaje sasa?
Sasa hapo nimeshaongea na mkurugenzi. Hapo wamekuja zaidi ya 20. Kwa hiyo mimi nimetoa kwa kilo 5 kwa kila mamalishe mmoja kwa wana mamalishe 20. Kwa hiyo sasa wenyewe wanaweza wakakaa wakajua wana ibajeti vipi ili wamamalishe wote waliokuja hapa, nadhani wako 30 waweze kupata. Yes, lengo langu ni kuweza kumsupport mamalishe mwenzangu naye aweze kusogea. Kama mmeweza kusikia pale wanasema mikopo pia hakuna, biashara bado ni mbaya, chakula wanauza 2000, wakiuza 2500 watu wanalalamika. Kwa hiyo nataka kidogo wajikwamue kwenye hicho ambacho nimewapa, ili ile hela ambayo nataka kununua nyama akanunue mchele na mafuta. Kwa hiyo hapa nitakuwa nimemsogeza kidogo. Yes.
Sawa, na tunafahamu ni mpishi na hapa ndo kuna kila nyama kama ulivyotutajia.
Yes.
Hebu tuelekeze kama balozi sasa, tuseme kitachopikwa Shishi Food kitakuwa kinatoka hapa.
Kwa mfano kama leo ni Ijumaa biriani. Hivi unavyoona leo kuna biriani fulani amazing, nadhani video mnajua. Kwa hiyo nyama ile ya biriani imetoka hapa, kutoka Mika Meats, na nyama yake ni tamu balaa. Alafu ile mishikaki uliyokula jana na wenzio ile mbuzi inatoka hapa Mika Meats. Nadhani unasema jana mnasifia hii shishi nyama tamu inatoka hapa kwa sababu ni nini? Ni fresh. Mishikaki, kuku wale wanaokula wale kuku wa kuchoma wanatoka Mika Meats. Kuku ana ujazo wa kilo ngapi?
Kilo 1.5.
Kilo 1.5, na maana hakuna kulalamika. Ndio maana wateja wangu wa Shishi Food mtu anakula mpaka anabakisha. Shishi sasa nataka ni galagala, naambia galagala kwa sababu umekula chakula kizuri. Kwa hiyo kwenye upande wa nyama, upande wa kuku, upande wa samaki, upande sijui wa nyama zote unazozijua wewe zinatoka Mika Meats, na maana mambo yanazidi kuwa nini? Bam bam.
Tukutegemee kuwepo hapa kwa ajili ya wateja wako wengine ambao wanatamani kuja kuuziwa na Shishi.
Yes, tegemea hilo, tutaarrange kwa watu wakazi, kwa wakazi wa Posta, tutaarrange siku nije kuwauzia mwenyewe, niwaonyeshe ubora wa nyama zetu kutoka Mika Meats uko vipi. Na vile vile tu labda nikwambie nani video, na kwa faida ya wanaonitazama, Mika Meats ni kampuni kubwa sana Tanzania ambayo yenyewe imejiegemeza zaidi Kwenye mabucha, na mabucha ya Mika Meats ni very standard. Unaweza ukasema mwenye nyumba ya kukaa, kumbe tu ni mazingira ambayo unaona kwanza ni masafi. Kila sehemu ambayo tumezunguka hakuna tanzi. Mabucha ya kisasa, na haya mabucha yako kote. Ukienda kule unakokaa kule Mbezi utakuta kuna Mika Meats ipo. Yaani kila sehemu kwa Tanzania hapa nadhani tuna mabucha zaidi ya 250. Yes, kwa hiyo tuko kwenye viwango vya juu kwa ajili ya kukuhudumia wewe mwananchi. Uzuri wa Mika Meats pia, hata mwananchi wa hali ya kawaida unaenda dukani kwetu na unapata nyama kutokana na kiwango cha pesa yako. Understand?
I do. Sawa, nimalizie na hili.
Okay.
Kesho tuzo za mziki zinatolewa na wewe upo, eh?
Hatari. Niko vizuri. Meya, utanisindikiza nikachukue tuzo yangu maana nina uhakika.
Nitakusindikiza dadangu, sitakuacha.
Una uhakika?
Nina uhakika. Sasa unadhani itakuwaje? Yote na yote kula zimepigwa. Mimi bwana si unajua ni mzee wa kuchagiza. Tuzo ikija naichukua. Isipokuwepo nitawafurahia ambao wameshiriki, wamepata tuzo. Kikubwa tumeshiriki na mambo mengine tuwaachie waandazi wa tuzo.
Waandaaji.
Yes.
Okay, unahisi wewe unaweza kweli kumgara
Na bwana wewe nini bwana, watoto wadogo hao nani vido vipi?
Nandi,
Wote bado, si unajua mimi ndo dada yao.
Zuchu?
Mimi ndo dada yao. Yes.
Hamjawasiliana hivi kwamba bana niko na nyinyi pale?
Wanalijua hiyo. Wanajua kabisa kwamba dada mkubwa yupo na tunaamini dada mkubwa. Unajua unaweza kuwa umefanya nyimbo nyingi lakini kuna nyimbo moja tu ikakutoa kwenye reli. Kwa sababu mimi nakumbuka kati kategori ya nyimbo iliyoingiza ni ngoma yangu Sitaki Mazoea. Hakuna mtu asiyejua Sitaki Mazoea, hadi mtoto mdogo anaimba. Kama ulikuwepo juzi mtoto wa Gigi anaimba na kuona Auntie Shishi na ile nyimbo yako uko na Jay Melody, mimi tena which song? Sitaki Mazoea ananiimbia, it means anaijua. Sasa kama nyimbo mtoto anaijua, wewe mtu mzima usijue kwa sababu gani? Tuzo lazima nichukue.
Yeah.
Nitachukua tu ndugu zangu, naomba tusameheane kama kuna watu itawauma tuzo nikichukua ndo ninachukua.
Una salamu gani kwa Baba Levo?
Baba Levo yeye aje ale. Akishakula tuone na atakuja na tuzo najua atakuja kuiangalia tu ni aina gani. Sinamjua na rafiki yangu Mbea, atakuja tu. Kwa hiyo sina mengi ya kumwambia Baba Levo, mimi nampenda ni kaka yangu.
Sawa.
Yeah.
Enda basi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufika hapa posta mpya katika bucha letu kubwa la Mika Meats ambalo linatoa huduma za nyumbani za chakula, nyama, kuku, samaki, nyama za kila aina, nyama za kuchoma kama ambazo mliona mwanzo kwenye video. Nyama zote zipo, T-bone, kuna steak, kuna lamb, nyama zote ni fresh na kama unavyoziona kuna sausage ziko nyingi. Yani vitu.